Umeajiriwa bosi wako, hata kama angefanya mchezo, hiyo mali Mungu wa mbinguni aitie kwenye mikono yako, itiwe kwenye mikono yako. Yani kutoka hapo unatoka na mtaji kwa jina la Yesu, unatoka na kianzio kwa jina la Yesu. Hata kama alikuwa na maagano ya kufilisika, wafilisike wengine, lakini wewe aone unapanda kama bendera. Unajua kinachofanyika ni Mungu wa mbinguni anaamua kupitia vitu kwenye mikono yako. Nilikuwa nafikiri kuna mtu ameshafika tayari Mwanza, kumbe bado. Acha sasa tuache. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, alipomwambia kila ng'ombe au mbuzi na kondoo watakaozaliwa wa pundamilia ndo watakuwa wa kwako. Haleluya. Mbuzi wakabeba mimba, kondoo akabeba mimba. Cha ajabu wanapoenda kujifungua, tutumie lugha nzuri kwa sababu nao wana haki. Bwana Yesu asifiwe. Maana ikifika kwa wanadamu ndo wana maneno mengi, amejifungua, amezaa. Amefanya nini? Kundi zima waliozaliwa wote ni pundamilia. Kama sio Mungu ni nani? Eh? Hata kama maadui wangu using'ang'ane kuwafuata, wanaenda kwa waganga na unachanganyikiwa. Umeona ameleta mganga anatikisa hapo, alimenyenga na wale samla amenyenga, unaanza kutetemeka kwamba sasa nitaishiwa wateja. Nasema kwa jina la Yesu, hata kama angeletwa wa Kigoma, hata kama angeletwa wa Tanga.